Diego, siamini ninachokiona.
Hebu acha kufikiria unachokiwaza. Huku ndani kuna matatizo. Hebu ingia mara moja tuje tuzungumze kwanza.
Diego, Diego umeua.
Matonge, najua huwezi kunielewa wala kuniamini. Mimi mwenyewe nimemkuta hivi hivi amelala.
Diego, kumbuka wewe ndio umekutwa na ngozi. Kwa maana wewe ndio umekula mbuzi au wewe ndio umekunywa supu. Nawezaje kukuelewa katika hali kama hii?
Matonge, hivi una akili kweli? Huyu ni shemeji yangu. Naweza nikamfanyia tukio kama hili?
Sikia nikwambie Diego, usinifanye mimi mtoto mdogo. Yaani mimi ndo nimekuta humu ndani, upo na shemeji, mpo wawili tu humu ndani. Hakuna mtu mwingine alioingia zaidi yako Diego. Wewe ndo umemuua shemeji.
Matonge.
Diego, chumbani.
Mimi nilikuwa nakuomba kidogo tuingie ndani tuzungumze kwanza.
Unasema nini?
Naomba tuingie ndani kwanza tuzungumze, kuna tatizo.
Drama.
Zenu nawaona waliokufa, drama hizo, maluweluwe misala, drama hizo, lala kukipambazuka, drama hizo, oh drama, drama hizo.
Apokee simu.
Hapokei? Mama, unaniambiaje kirahisi hivyo kwamba hapokei simu?
Sasa mimi nitajuaje?
Sasa hapokei simu kwa sababu gani wakati wewe huyu mtoto unaishi naye wewe hapa?
Utaniulizaje mimi kwa sababu gani? Mimi nitajuaje ana tatizo gani mpaka sasa hivi apokee simu?
Mama, dada Chimami unaishi naye wewe hapa, unaniambia utajuaje? Inakuwaje apokei simu zako?
Ndio ninakwambia hivi, huwezi kujua ana tatizo gani. Hana kawaida ya kukosa kupokea simu Chimami.
Mama sikiliza. Ni masaa mawili sasa nipo hapa. Simuoni Chimami wala nani. Huyu atakuwa anasumbuliwa sumbuliwa na vibwana vyake. Na wewe utakuwa unajua kila kitu.
Shika adabu yako. Yaani mimi nijue vibwana vya Chimami anavyokwenda navyo huko. Au mimi anapotoka hapa ananiaga mimi nakwenda kwa vibwana.
Mama, mimi natoka sasa hivi hapa. Nikirudi nataka nimkute dada yangu Chimami.
Yaani unielewe usinielewe. Yaani ushirikiano mimi na wewe ndio tumtafute Chimami. Sio mimi peke yangu, wewe ndio mwanamume wa kumtafuta Chimami.
Mama, huyu mtoto wa kike unakaa naye wewe hapa. Na wewe unajua kila kitu.
Ukali.
Ninachotaka naondoka hivi, nikirudi nataka nimkute dada yangu Chimami. Umtafute kwenye simu mpaka apokee simu.
Wewe kwani simu una? Na wewe mtafute, yaani tushirikiane. Sio nimtafute mimi peke yangu.
Shasema hivyo mama.
Na adabu nini? Kwani kwa kuku leo usamini mchunge kila anapokwenda?
Na kwa kweli ukiwa handsome boy bwana unapata watoto wazuri kwa raha zako. Akiona kuna sura kama za msingi ya beberu, atakutaka nani? Simu za touch la duniani ina kioo moja kwa moja, ngoja nipige snap kidogo. My dear. Nipo huku nimeona kwamba kule joto, bora nijipumzishe huko kwa raha zangu. Ndio.
Yaani we mzee wewe.
Kwanza hapo kwenye uzee hapo. Kwenye uzee ng'ombe azeeki maini na uzee mwisho chalinze. Na uzee gani? Wewe uone ninavyokupa duniani. Na itika unavyolialia kwa ladha yake, ila kwa kweli jamani. Una uzee hapo? What happened uzee?
Wewe nimekwambia nahitaji pesa ya kucha, pesa ya kubandika kope, eh? Nahitaji nikatengeneze nywele, nahitaji mavazi mapya. Tumekaa ndani, umeondoka kuja kujiweka huku. Pesa iko wapi?
Hilo swala la kucha, si kope, si kupendeza, si dela, si kinyola. Hilo ni jukumu langu. Lazima nikutafutie vitu nilivyovipata, lakini nishakwambia kitu kimoja kwamba kule kwenye ile nyumba kule, kodi ya nyumba bado sijalipwa. Bado wanasumbua wale vijana. Wakinilipa tu kodi yangu ya nyumba, no problem mke wangu. Lazima upendeze kwa raha zako. Bebe nango.
Sasa nisikilize. Kama shida ni hiyo pesa ya kodi, naomba uwafuate watu wako. Waambie nahitaji pesa. Nataka nini? Pesa.
Leo kazi ninayo leo.
Sio niniangalia angalia tu unanitolea macho. Nahitaji pesa nipendeze kama wanawake wengine.
No. Haina shida, pesa kitu gani? Haina tabu, kuhusu hela tu, haina tabu. Sababu ulipo mwenyewe ushapendeza mke wangu. Kitu gani? Wakinilipa tu kule kodi yangu ya nyumba, no problem, unapendeza mpenzi wangu. Mimi napenda upendeze. Kwa raha zako hata maselo akipita kidogo ps, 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 no problem. Muona dundo upande wa t-shirt.
Wewe jisemeshe, jiongeleshe, lakini mwisho wa yote nahitaji pesa ya matumizi. Sawa? Umenielewa?
Nimekusoma.
Sawa, nitumbulie mijicho yako hiyo.
Jamani my dear. Una wasiwasi wako nini?
Nenda kachukua hela.
Naenda no problem. Nishapigia vijana kusani langu yote nitumie. Jamani. Mzamo kalonga mpaka uzengele bae waitu. Kweli mke nimepata. Kupenda kushida. Mtoto atakapendeze. Vijana nao wanazingua wale. Tumeni basi hela ya kodi hiyo. Kwa raha zenu hawatumi mpaka sasa hivi kimya. Wananitafuta nini? Demu wangu anataka kupendeza kwa raha zake. Demu naye akipendeza sana naye. Masela nao wanamega kisela kinywa kimya kwa raha zao. No problem, atapendeza tu, haina shida. Na wamege kisela tu.
Sikieni niwaambie. Hapa inabidi tujadiliane kiume. Ishakuwa somo. Mwili upo ndani. Tujadiliane tujue la kufanya, la sivyo huu ni msala. Si unaelewana vizuri? Haya.
Mimi nilikuwa nina wazo. Kwani tusiende kituoni tukatoa taarifa kuliko kubaki na huu msala humu ndani?
Alafu wewe jamani mjinga sana, yaani ni mpumbavu sana. Mimi nikajua una akili, kumbe hauna akili. Sasa kichwani inahusiana na nini na hili jambo? Yaani baadaye tukae tujadiliane mambo ya msingi unaweza kwenda kituoni. Yaani wewe ni mpumbavu, ndio maana mimi sikufagilii mwanangu hata kidogo yani. Kituoni ukafanyaje sasa wewe? Ah.
Matonge, unajua mnazidi kunichanganya. Badala mkae mtoe mawazo mazuri, ndio kwanza mnazidi kunivuruga.
Sasa ndugu yangu anashauri twende kituoni. Kituoni tukafanyaje sasa hivi? Na wewe unajua kabisa huu ni msala. Si msala huu. Kituoni tukafanyaje sasa? Ah, yaani ni kitu kingine ovyo kabisa.